Vipi, unamwangaliaje Zimbwe? Ni mshindani wako kwenye level ya timu ya taifa. Unamzungumzaje performance yake mpaka hivi leo? Maana ni mtu kweli kweli, nafasi yako naiona ukamweka bench ukaanza wewe.
Zimbwe sio mshindani wangu. Zimbwe ni kakaangu. Yani level yangu mimi sio level ambayo ipo sana Zimbwe. Ujue Zimbwe amecheza mpira kwa muda mrefu timu ya taifa na klabu kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi kama kijana sitakiwi kucompete na Zimbwe. Mimi kama kijana natakiwa nijifunze vitu ambavyo anafanya Zimbwe, ili sasa siku ikitokea nafasi niweze kufanya yale ambayo alikuwa anafanya yale niyaendeleze, au niweze kufanya zaidi ya aliyokuwa anafanya yale.
Bila shaka ni role model wako Zimbwe.
Na ndio.
Hakuna mwingine.
Hapo yupo yeye, yupo Shomari.
Kwa watu wanaocheza nafasi ya beki wa kushoto na wako wangapi ambao unaangalia zaidi?
Kwa ambao nawaangalia zaidi, ujue kila mmoja ana kitu chake. Unaweza kukuta fullback huyu ana kitu fulani, fullback huyu ana kitu fulani. Kwa hiyo mimi huwaga napendaga sana Zimbwe anavyocheza. Napenda sana, kuna mwanangu mmoja yupo KMC, Shomari yule Laimu, napenda sana anavyocheza.
Shomari, yes. Morogoro Heroes pia.
Kuna mwingine tulikuwa naye timu ya taifa akaitwa Safari, David Bryson.
Yes.
Yupo JKT.
Kwa Young Africans.
Alikuwa Yanga. Mchezaji wazuri sana. Kuna kakaangu tena naye sasa hivi simuonioni sana, Yasini Mustafa. Kwa napenda sana alivyokuwa anacheza.
Okay. Familia yako vipi? Ni moja kati ya familia ambazo zina support mpira kama kazi zingine au ni moja kati ya familia ambazo bado zinaamini kwamba mpira ni kitu labda haramu au sio kitu cha kuwaruhusu watoto wao waweze kucheza?
Kwa mwanzo kulikuwa na ugumu kipindi ambacho naanza, kulikuwa na ugumu. Si unajua wazazi kipindi cha nyuma walikuwa wanaamini shule ndio kitu ambacho kinaweza kumkwamua mtoto. Kwa hiyo ilikuwa na ugumu, lakini walimu wangu walihakikisha wanaweza kuwashawishi mpaka ikawezekana. Lakini kwa sasa wana support kutokana na kuna vitu vingi ambavyo tunasaidia nyumbani, sijui ushanifahamu. Kwa hiyo ukishakuwa unasaidia familia, maana yake wanajua kabisa mwanetu yupo sehemu sahihi. Kwa hiyo anafanya kazi, kwa hiyo nini tufanye, tuendelee kumpush ili azidi kupambana ili aweze kusaidia familia. Kwa hiyo support ipo kubwa sana sasa hivi.
Nani ambaye alikuwa analeta ugumu, baba, mama?
Mimi bahati mbaya sana sijalelewa na baba na mama, mimi nimelelewa na bibi na babu.
Kwa hiyo kati ya bibi na babu nani ambaye alikuwa analeta changamoto?
Babu yangu alikuwa ni mkali sana. Babu yangu alikuwa Vianney Nyoni, alikuwa ni mkali sana. Anapenda sana shule, anataka sana nisome.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu kuzaliwa?
Wa kwanza,
Ni kati ya watoto wangapi?
wa tatu.
Watatu. Kwa wewe hapo ni tuseme ndo unaiangalia familia zaidi.
Ndo brother.
Kiacha baba. Mapokezi ukirudi nyumbani kwenu Morogoro yanakuwaje?
Ni makubwa, nafurahia kwa sababu unajua muda mwingi sana unaweza ukapotea nyumbani karibia mwaka au miezi kadhaa, sio kwa ukirudi nyumbani kuna kama na mshangao fulani. Wewe umekuwa sasa hivi, uliondoka hapa mdogo. Furaha ile ya wazazi kutokuona muda mrefu.
Okay, maono yako unayaona wapi kuhusiana na career yako ya soka? Je, umeridhika kucheza tu hapa ligi ya Tanzania peke yake ama unategemea kuvuka boda zaidi kwenda mbele?
Malengo yangu makubwa ni kuvuka boda. Ndoto zangu kubwa ni kucheza mpira katika ngazi za juu zaidi, soka la kulipwa. Kwa hiyo natamani sana. Kwa hiyo jitihada zangu zote ambazo nazifanya kupambana kote ni ili niweze kufika huko.
Timu gani ambayo unatamani kucheza Europe?
Man City.
Man City. Kwa nini Man City?
Naipenda sana. Man City, Barcelona nazipenda sana. Napenda philosophy yake, yani ya jinsi mpira wanavyocheza. Naona.
Imekuja ofa ya Man City, imekuja ofa ya Barcelona. Wapi unaenda?
La Masia. La Masia pale Barcelona.
La Masia. Unatamani siku moja ufike pale.
Natamani sana.
Okay. Vipi kuhusiana na kwenye upande wakati unaanza kucheza mpira, nani ambaye alikuinspire ili kwamba huyu mtu alokufanya mpaka upende kazi yako ya mpira, yani uanze kufanya kazi ya mpira na vitu kama hivi mpaka ufika hapo ulipo?
Kwa mtu ambaye alikuwa anani inspire kwenye mpira. Unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa sifuatiliagi sana mpira. Kwa hiyo mimi naamini sehemu ambayo ilinijenga kwa ukubwa na ni timu ya taifa, kwa sababu mara nyingi kabla sijaja Azam nilishinda sana kule. Kwa hiyo mimi naamini timu ya taifa yetu ilikuwa chini ya kocha Kimpose, baadaye akaondoka akaja Oscar Milambo. Kwa hiyo mimi naamini wale watu wawili Ndio ambao watu ambao waliniweka sana mimi sawa kuwa mpaka hapa mimi nilipo leo.
Nani aliyekutoa kule chimbo? Yaani chimbo mpaka kuja kukutanisha na hao watu wawili.
Timu ya taifa nakumbuka walituchagua, walikuja kucheza mechi. Walikuwaga na timu yao ya under 15. Walikuwaga nazungukaga mikoani kutafuta wachezaji. Kwa hiyo tulichezaga nao mechi pale Morogoro pale uwanja wa Jamhuri. Kipindi hiko nacheza winga. Kwa hiyo mimi timu ya taifa mimi walinichagua kama winga. Lakini baadaye ndo nikaenda kubadilishaga position huko mbeleni. Kwa hiyo Oscar na Kimposi ndo watu ambao walinichagua kutoka kwenye timu yangu nikaenda timu ya taifa.
Unawazungumzaje hawa watu wawili, Oscar Mirambo na Kim Poulsen, kwa mchango wao mkubwa ambao umeuonesha kwako mpaka kufikia hii leo? Kwanza unawasiliana nao mpaka hii leo ama kuna mawasiliano yamekata hapa katikati?
Ni watu wakubwa sana, ni watu muhimu sana kwenye maisha yangu. Na mara nyingi mtu ambaye nawasiliana naye sana ni Oscar. Tunamuitaga sisi wenyewe vijana wake tunamuitaga Faza. Ni mtu ambaye ananishauri mambo mengi sana. Nakuta nimecheza labda mechi hivi, nashangaa simu ya mzee naita, mwanangu hongera, hapa ongeza hivi, unafanya kazi unapambana, lakini hapa ongeza hivi, hapa ongeza hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Saa nyingine hata nikitiaga vidredi vyangu hapa utaona waya huo unavutwa, nani kwambia uweke hivyo?
Bwana,
Sasa
kwamba hapendi kuweka dread au inakuwaje?
ni mzee apendage.
Sasa kama faza zako hapendi kuweka dread, kwa nini unaweka dread? Maana kuna unakosea heshima.
Hamna, sio kama kumkosea. Unajua ni wachezaji kuna kipindi unafika unabadilika. Unatamani uwe hivi, unatamani. Sio kwa ubaya, ni anafanyaga kama utani. Sio kwamba kwa ubaya kwamba bana kuweka hivi sijui ni uhuni. Lakini anafanyaga kama utani na maisha yanaendelea.
Basi nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Na imekuja ofa ya Simba hapa, ikaja ofa ya Yanga hapa, ipi ambayo unaweza kuchagua?
Lini sasa?
Kwa mfano imekuja ofa ya Yanga ya Simba mezani, alafu zote kubwa.
Kwa sasa haziwezi kuja kwa sababu sina mkataba. Bado yani hapo haziwezi kuja sasa hivi nina mkataba, nipo hapo mpaka 2000 na ngapi na 27.
Haziwezi kuja.
Kama wataleta sawa, sija mkataba bado mbichi, sijaanza hata kuutumikia.
Mkataba mbichi.
Kama wataleta sawa, kama wataleta sawa maana yake watamalizana wao na uongozi.
Mkataba unavunjwa, lakini hata kama ni miaka 4 unavunjwa.
Najua ndo maana najua kama mkataba unavunjwa, ndo maana nikakwambia kama wataleta ni sawa, maana yake lazima kwanza wafike kwa uongozi. Kwa sababu ili uanze kuongea na mchezaji maana yake lazima uanze kuongea na uongozi. Mkishamalizana na uongozi, mkishakubaliana ndio utakuja kwa mchezaji sasa binafsi.
Uongozi wa timu kwa maana ya timu au uongozi wako wewe kama wewe?
Wa timu kwanza, ukishamaliza uongozi wa timu ndio utakuja kwenye uongozi wangu mimi. Bana labda tushamalizana na Azam, tushakubaliana, tumekaa mezani mkataba kuvunja labda kiasi fulani. Sasa kijana wenu sasa sisi ofa yetu ndio hii hapa.
Ndio swali langu bado hujajibu. Unaenda wapi? Zimekuja labda ofa zote kubwa zote zinafanana.
Sasa hapo ofa si ndio kuzidiana? Ofa zote unajua ofa haziwezi kuja sawa zote. Kwa hiyo hapa
Watu wanachungulia kapeleka ngapi huko, unajua zile.
hasa una labda kumepokea huyu, huku unapokea hii, kwa hiyo unachanganua.
Lakini kwa kifupi ni kwamba timu yote uko tayari kuchezea kama tu ikifuata misingi, taratibu na zote ambazo zimewekwa na timu yako, sio?
Mchezaji una move kwa sababu mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Kwa hiyo kama klabu inafaidika, kama na mchezaji naye ataenda atapata mafanikio, una move. Lakini kama klabu maana sasa hivi mimi tena hapa si, yani sina nguvu, yani yenye nguvu ni klabu yangu tena. Kwa hiyo labda klabu yangu ikisema bwana tumewekewa hela, sina za kuichukua tukatafuta mchezaji mwingine, haya. Wao wakikataa siwezi kuforce kitu chochote kwa sababu kuna makubaliano ambayo nishaingia, nishachukua hela za watu sheikh.
Ushaweka kapuni.
Kwa hiyo havina jinsi kuzitumikia hela za watu.
Tuungane maokoto basi ndugu yangu.
Ya nani, ya mama.